Hebu nikuulize swali mwana SNS, unajua nini kuhusu fashion ya viatu? Kwako ni kama kitu cha kawaida tu au la? Basi bidhaa hii tunayoivaa kukinga miguu kwa watu wengine ni zaidi ya fashion, uzuri, urembo na hadhi. Viatu vimetumika kwa milenia sasa. Vimetumika kama njia mojawapo ya kulinda miguu, na hivi karibuni viatu vimeweza kutumika kama mitindo au fashion miguuni pa watu. Aina za kwanza za viatu zilitengenezwa kutokana na ngozi, magome, nyuzi na vifaa vingine vya asili. Viatu vya ngozi vilianza kutengenezwa zaidi ya miaka 5000 iliyopita na vilitengenezwa kutokana na ngozi za wanyama. Viatu vingi vya kisasa bado vinatengenezwa kwa ngozi, lakini pia viatu hivi vimekuwa vikitengenezwa kwa kuwekwa mapambo na rangi kadha wa kadha, na njia za utengenezaji wa viatu zimekuwa zikibadilika mara kwa mara ili kukidhi matakwa ya watumiaji. Pamoja na utengenezaji na vifaa vya kisasa, tasnia ya viatu imeibuka kutoka kwenye ufundi wa jadi hadi kwenye soko la uwekezaji wa mabilioni ya dola ya vifaa, aina na mitindo ya viatu ulimwenguni. Kuna mtu yeyote asiyependa kuvaa pea ya kiatu kizuri? Sidhani. Haijalishi ni rika gani, wazee, kina mama na kina baba, vijana wa kike na wa kiume, na watoto pia. Kwa wafanyabiashara, makundi yote haya ni kivutio cha uwekezaji katika bidhaa hii ya viatu. Huwezi kutembea peku. Kwa watu wanaokutazama au kukujua, wanaweza kuhisi huu jamaa punguani nini? Viatu ni bidhaa ya muhimu sana. Kusema ukweli, matamanio ya viatu vya aina fulani ni mojawapo ya matamanio ambayo huwa yananiacha mdomo wazi. Nashangaa watu wanatumia maelfu ya dola kwenye viatu tu. Yote hii inakuja kwa kile mtu anachopenda au anachoona kwake ni vyema kufanya au kuwa nacho. Yote heri, sisemi kwamba ni vibaya kuwa na matamanio ya viatu au sneakers. Nadhani ni mwenendo mpya na uliopo wa kizazi cha sasa. Sababu moja nyingine inaweza tu kuwa ni kwamba viatu vinaweza kutoa ishara ya hadhi fulani. Umeona mtu amevaa viatu vizuri, wajua huyo wakishua. Tuanze na kujiuliza swali hili rahisi. Hivi mtu wa kawaida huwa na jozi ngapi za viatu? Kwa mfano wewe mwana SNS unanisikiliza sasa hivi, una pea ngapi za viatu? Well, mara nyingi huwa watu wana jozi 10 hadi 15 za viatu. Baadhi ya wanaume na wanawake wanaweza kuwa na zaidi, lakini watu wengi huwa na jozi ya viatu vyao vya kazini na viatu vya kawaida vya kuvaa kwenye matukio mengine. Inaweza kuwa michezoni, kwenye makumbi ya starehe na kadhalika. Watu hawa baadhi na maarufu, ukiwafuatilia mitindo yao ya fashion hasa kwenye viatu, hakika utastaajabu na kushangaa. Wamekuwa tayari kutumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya viatu tu. Yaani watu hawa maarufu ama wengi tunawaita celebrities hawajawahi kupitwa na aina yoyote ya kiatu ambacho kimetolewa au ambacho kipo sokoni. Viatu hivi ni viatu vinavyotengenezwa na makampuni makubwa kama Nike, Adidas, Puma, Reebok, Converse, Y3, Balenciaga na zingine. Kwa mfano, watu hawa maarufu wachache ni moja kati ya watu wanaomiliki mashelfu makubwa zaidi ya viatu majumbani mwao. Hakika ukifuatilia maisha ya celebrities hawa utaona ni jinsi gani wanavyopenda fashion, kuvaa vizuri kuanzia juu mpaka chini, na matamanio yao ya viatu ni makubwa zaidi. Wazungu wanasema sneakers obsession. Watu hawa baadhi ni kina nani? Kwa mfano, msanii na producer DJ Khaled. Ukifuatilia maisha yake hakika utastaajabu. Msanii huyu ana store ya mashelf ya kila aina ya viatu. Kwake yeye anaweza akawa anaona ni fashion, hadhi, urembo na usasa pia. Nick Cannon ambaye ni mchekeshaji na mtangazaji maarufu wa Marekani, naye ana ulevi mkubwa uliopitiliza wa kupenda viatu. Wengine ni Chris Brown, The Game, Rick Ross, Drake, Rihanna, Khloe Kardashian, Christina Aguilera, Dwyane Wade ambaye ni mcheza kikapu maarufu Marekani, kutaja wachache tu. Hawa watu maarufu hutumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya viatu tu, hasa viatu aina ya Air Jordan AJ. Kwa kuongezea, hata kwetu sisi jambo moja la kusema ambalo kwa wazi ni dhahiri linakuwa sana hapa nchini Tanzania ni tasnia yake ya mitindo. Wabunifu wapya wanajitokeza na mitindo kwa ujumla inaelekea kushamiri katika nchi yetu. Watu wameanza kuvaa wanachotaka na wamekuwa ubunifu hasa kwenye mitindo ya mavazi na viatu pia.
Hakika tumeona mfumuko mkubwa wa biashara ya nguo na viatu vikiingia kutoka nchi mbalimbali kama China, Uturuki, Uingereza na Mashariki ya Kati. Tunaweza kupata mifano mizuri ya celebrities ambao wanapenda fashion haswa. Kwa uchache huwezi kuacha kuwataja kama Hamisa Mobetto, Nandy, Wema Sepetu, Fahima, Diamond Platnumz, Jux, Idris Sultan, Flaviana Matata, kutaja wachache tu. Tunaweza tusiwaone watu hawa maarufu wakiwa na ushabiki wa brand fulani ya viatu au hata kuwaona kwa uchache wakipigilia brand hizo, lakini ukiwafuatilia celebrities wengi wa kiume Tanzania utaona ni jinsi gani walivyo na mapenzi makubwa ya uvaaji wa viatu vya Nike. Makala hii ya leo itakujuza juu ya maajabu ya kiatu cha aliyewahi kuwa mcheza kikapu nambari 1 duniani, Michael Jordan. Hakika utashangaa jinsi gani mataifa mengine kama Marekani, ikiwemo makundi na rika za vijana, hata watu wazima wakiwa na mapenzi makubwa na uvaaji wa viatu vitokanavyo na brand kubwa duniani za viatu hasa Nike. Na wengine wamethubutu hata kuvunja sheria kupata fasheni hii inayokinga miguu yetu. Air Jordans 1, pea ya kiatu cha Michael Jordan iliyoleta mengi ya kustaajabisha. Ikiwa haujaitazama series fupi yenye episode 10 iliyorushwa na kuandaliwa na ESPN pamoja na Netflix kuhusu kazi na maisha ya Michael Jordan akiwa Chicago Bulls miaka ya 1985 hadi 90 na kuelezea msimu utakaokumbukwa wa mwaka 1997 na 98 akikipiga katika timu hiyo, utakuwa umepitwa na mengi. Hata kama upendi kutazama tamthilia, hakika hii itakushangaza. Katika episode ya 5 utaweza kuona maajabu ya kiatu chake maarufu cha Air Jordan 1. Swali la muhimu hapa, kwa nini kiatu hiki kimekuwa ni kivutio kikubwa kukivaa kwa wasanii wakubwa duniani, wanamichezo wa kikapu, waigizaji na vijana wengi wa kizazi cha leo kwa ujumla? Kwa wakati huo, Air Jordans ilisaidia kuanzisha utamaduni wa kisasa wa uvaaji wa sneakers, lakini vurugu za vijana zinazohusiana na viatu au kiatu hiki zilishika vichwa vya habari mwishoni mwa miaka 80 na mapema miaka ya 90, hasa katika miji ya Detroit, Chicago na mengineyo huko Marekani. Kwa kipindi cha mwaka 1985, kiatu cha Air Jordan kilikuwa na uhitaji wa hali ya juu hasa kwa rika la vijana, hivyo kupelekea vikundi vidogo vidogo vya vijana waliokuwa tayari kufanya chochote ili wakipate, ikiwa ni pamoja na kuvunja store za maduka, kuwaibia na kuwakaba watu, kupigana mashuleni au kuua wenzao kwa ajili ya pair ya Air Jordan 1 AJ1. Hata katika mashule wanafunzi walikuwa wanaathiriwa na uhalifu huu. Kama matokeo ya uhalifu huu, wakuu wa shule walianza kupiga marufuku mavazi ya bei za juu ikiwemo viatu vya Air Jordans, wakitengeneza njia ya mavazi na sera za sare kwenye mashule mengi huko Marekani. Na kwa kipindi hicho magazeti yalichapisha kichwa cha habari maarufu, Your Sneakers or Your Life. Mnamo mwaka 1994, California's Long Beach Unified School District ilifanya sare za wanafunzi kuwa lazima, na lilikuwa ni jimbo la kwanza kitaifa kufanya hivyo. Majimbo mengine huko Marekani yalifuata kwa kuzuia na kupiga marufuku uvaaji wa viatu, jacket, kofia na nguo za thamani hasa zenye alama au logo ya Flying Jordan mashuleni ili kuepusha wimbi la mauaji na ukabaji kwa vijana mashuleni na mtaani. Kwa wakati huo, Air Jordan 1 Notorious ya mwaka 85, Air Jordan 2 Italian Stallion ya mwaka 86, Air Jordan 3 Got to Be Shoes ya mwaka 88, Air Jordan 4 Taking Flight ya 89, Air Jordan 5 The Fighter ya mwaka 90 na Air Jordan 6 Promised Land ya mwaka 91 vilikuwa ni tishio mtaani, na ukiwa na pea moja ya kiatu hiki ukakivaa na kutembea nacho mtaani, basi ujue maisha yako yapo hatarini kwa kukabwa au kupigwa na kunyang'anywa mali yako. Yote hii ni kwa sababu mwaka 1985 ulikuwa ni mwaka mzuri, sio tu kwa sababu Michael Jordan alikuwa mchezaji mpya na mwenye kipaji aliyetambulishwa katika ligi ya kikapu huko Marekani, Rookie of the Year wa mwaka huo. Ilikuwa ni mwaka wa kukumbuka, kwani Air Jordan 1 kilikuwa ni kiatu cha kwanza kuvaliwa katika NBA kikiwa na rangi mbalimbali. Peter Moore alikuwa mtu aliyebuni Air Jordan 1 na pia alisaidia kubuni Air Jordan ya pili. Na kwa wakati huo kiatu hiki kilikuwa kikiuzwa $70, sawa na shilingi 162,000 za Kitanzania. Vijana waliona hadhi kuwa na pea za Air Jordan.
Umaarufu wa kiatu hiki ulipanda chati mara tu baada ya David Stern, kamishna wa NBA, kukipiga marufuku kiatu hiki kuvaliwa kwenye mchezo wa basketball. Alipiga marufuku kiatu maarufu zaidi kwa miaka 10 mfululizo kuvaliwa na Michael Jordan. Kila wakati Michael alipokwenda uwanjani akiwa amevalia jozi yake ya MJ1, ilitakiwa alipe faini ya dola 50,000 sawa na shilingi milioni 115 za Kitanzania. Nike walipenda wazo hilo na wakamhimiza MJ avae viatu hivyo na Nike watalipa faini hiyo. Je, wajua ni matoleo mangapi ya kiatu hiki yaliyotoka mpaka kufikia mwaka 2020? Kama ni mpenzi mzuri wa fashion ya uvaaji wa viatu, basi makala hii itakusaidia kuvijua viatu vya Air Jordan ambavyo kwa wingi hupendwa kuvaliwa na kuvaliwa kwake kuna maana kubwa. Kama vile wapenzi wa mpira wa kikapu wanavyopenda kuvaa jezi za wachezaji maarufu kama namba 24 ya marehemu Kobe Bryant, 23 ya LeBron James, 23 na 45 ya Michael Jordan. Hivyo hivyo uvaaji wa viatu unaashiria alama muhimu. Ndio maana kwa watu maarufu hasa celebrities, na sio lazima watu maarufu, hata wengine wa kawaida wanaweza kuwa wapenzi wa fashion mbalimbali za viatu na pengine kujitofautisha na wengine na kwa kuvaa brands tofauti. Kwa kuangalia mwaka, makala hii itakupa orodha ya viatu hivi maarufu na majina yake pia, na kama ni mpenzi wa fashion ya uvaaji wa viatu itakusaidia kufanya uchaguzi wako kulingana na mwaka unaopenda. Tuanze na Air Jordan Choose Your Flight ya mwaka 2012, Air Jordan XX8 Dare to Fly ya mwaka 2013, Air Jordan XX9 mwaka 2014, Air Jordan Triple X 2015, Air Jordan XXI yani 31, Air Jordan 32 2017, Air Jordan 33 2018, Air Jordan 34 2019 na mwisho ni Air Jordan 35 ya mwaka 2020, huku bei kubwa zaidi ya Jordan X Dior ikifika dola 14,962 sawa na shilingi milioni 35 za Kitanzania, huku bei ya chini ni dola 80 sawa na 185,000 za Kitanzania. Air Jordan sasa imeonekana kurudiwa na kutengenezwa kwa staili tofauti tofauti mara kadhaa, lakini Air Jordan 1 inabaki kuwa ishara kubwa duniani. Hii ndio sababu muhimu toleo hili asili, yani AJ1, bado linazalishwa hadi leo. Kama wewe ni mpenzi wa viatu, nina uhakika ukipata muda wa kutazama tamthilia fupi ya The Last Dance inayoelezea historia ya maisha ya mchezaji huyu nguli pamoja na kiatu chake maarufu, unaweza kushawishika rasmi kuwekeza katika jozi hata moja ya Air Jordan. Una mtazamo gani kuhusu makala hii? Naamini umejifunza na kujua machache kuhusu historia ya kiatu hiki maarufu. Unahisi kwamba wewe ni mmoja wa watu wanaopenda fashion za viatu? Kwa kusikiliza makala hii, unahisi kiatu hiki kimekuvutia na unatamani siku moja ukivae au kukimiliki? Tupia komenti yako na subscribe katika chaneli hii ili kupata makala nyingi zaidi, bila kusahau tembelea blog yetu ya www.sns.co.tz ili kusoma makala nyingi zaidi.